Kata ya Tabaruka tumetangaza kila kitongoji, na mbali na matangazo hayo, siku ambazo zilikuwa zimetolewa za uchukuaji wa fomu ziliweza kukamilika, na tukapata mgombea mmoja aliyetia nia kwa mapenzi ya dhati na upendo mkubwa kuomba nafasi hii, naye si mwingine ni Sospeter Simoni Busumabhu. Chapa makofi kwake. Ndugu wana CCM, baada ya zoezi la uchukuaji wa fomu, vikao vya tathmini vilifanyika, vikao ngazi ya kata vilifanyika, vikao vitatu ngazi ya wilaya vilifanyika, na vikao ngazi ya mkoa. Takriban vikao 12 viliweza kufanya uchunguzi na uteuzi wa kuangalia kwamba kama sifa zinatosha kwa Mheshimiwa Simon Simoni kugombea nafasi ya udiwani, na hatimaye mapendekezo ya kuaminiwa Simoni ama Sospeter Simon Busumabhu kugombea, jina lake lirudishwa kwa wana CCM ili waweze kupiga kura za maoni kusaidia vikao vya uteuzi. CCM oye! Naomba niseme tu kwamba wana CCM waliweza kupiga kura zao za ndio, ambazo zilikuwa ni kura ngapi mnakumbuka? Kura 578 zilisema ndio, Sospeter anatosha kuendelea miaka mingine mitano, na kura mbili zilikataa kwamba Sospeter hatoshi. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niseme haya kwamba zoezi la uchukuaji wa fomu limekamilika na tumeona hadharani Mheshimiwa Sospeter akiwa na fomu mikononi aliyokabidhiwa na mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya kata. Lakini zoezi la pili ni kurudisha fomu, kwa sababu amekwisha kupokea fomu, na zoezi la ujazaji wa fomu litaanza kesho mpaka tarehe 26. Manake tunakuwa na muda mzuri wa kuiandaa na kuijaza fomu kwa umakini.
Niwapongeze sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, niwapongeze sana katibu wa chama, mwenyekiti wa chama, viongozi wa jumuiya. Nimekuwa na katibu wa UWT, mwenyekiti wa UWT, tulikuwa na viongozi wa matawi. Nimeona makatibu wangu wote, sijamuona mmoja tu. Nimewaona wenezi wote wa matawi, wenye viti wote wa matawi. Nimefarijika sana. Naomba niwaambie ndugu zangu, mpaka kufikia leo hii unaichukua hii fomu ya kitaifa kama mtetezi wa kiti cha udiwani kata kwa tiketi ya chama namba 2 duniani CCM, itakapotangaza tarehe ya uzinduzi wa kampeni na eneo la kuzindua kampeni, njoni kwenye maeneo msikilize sera, muulize maswali, mtoe maombi yenu. Mimi kazi yangu ni kubeba na kwenda kuyatekeleza. Kwa sasa siruhusiwi kuahidi chochote, siruhusiwi kusema chochote zaidi ya hiki kilichofanyika. Nilikuwa na
Naitwa Emmanuel Robert au Enoch. Diwani huyu ametuheshimisha sana kama vijana wa kata ya Tabaruka, lakini kama kijana ndani ya wilaya yetu ya Sengerema ametoa mwelekeo mpya wa vijana kuendelea kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na ngazi zingine kwa ajili ya kuongoza wananchi. Sisi tunaendelea kumuunga mkono kama vijana wa kata ya Tabaruka. Tutahakikisha kwamba mchana na usiku diwani wetu anaendelea kupeperusha vizuri bendera ya CCM ndani ya kata hii, lakini hata ngazi zingine kwa baadaye tunamuombea mema diwani wetu aendelee kushika hatamu katika taifa hili la Tanzania.
Karibu sana.
Majina yangu naitwa Ashura Godfrey Nkirijiwa. Yaani siku ya leo ninavyoizungumzia ni historia ya kata ya Tabaruka, haijawahi tokea tangia viongozi madiwani wamepita mbalimbali, lakini kwa siku ya leo ni historia ambayo itakuwa kizazi na kizazi wanaikumbuka siku ya leo.
Mimi naitwa Samuel Burugu. Wananchi ninawashauri au ninawaomba tumuunge mkono kama tulivyo ama walivyowamuunga mkono mabalozi, wajumbe wengine, hata kama anapoenda kushindana na vyama vingine vya siasa vya upinzani, nguvu ikawe ni ile ile, kwa sababu ndo kiongozi ambaye ana uwezo kuitoa Tabaruka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Mariam John Gombanela. Ninashukuru sana na ninamwombea huyu kijana aishi miaka mingi sana na heri duniani, kwa sababu ni kijana shupavu anayependa maendeleo na ni msomi na anajali vijana, wazee, watoto mpaka na wakongwe.